Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, ni kukaribishe katika kipindi cha magazetini leo Disemba 5 mwaka 2017 kwa ajili ya kupata habari mbalimbali zilizopewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali yaliyotufikia hapa mezani kwetu. Utakuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu inasema AU yataka Afrika yote isiwe na visa. Pia habari nyingine yasema Benki ya Dunia yaahidi neema kwa Tanzania. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na likamata gazeti la Mtanzania, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa juu kabisa wa gazeti hili inasema nyufa hosteli UDSM ya zazua mjadala. Wataalamu TBA waeleza sababu mwanafunzi aliyepiga picha akamatwa. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pia habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika gazeti la Mtanzania ni inasema mwandishi aripotiwa kutoweka na watu wasiojulikana. Ni habari iliyoandikwa kwa kina pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu iliyopewa uzito wa juu kabisa katika ukurasa wa juu wa gazeti hili inasema kashfa ya hosteli mpya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, polisi amshikilia mwanafunzi. Na habari nyingine inasema mwandishi wa Mwananchi atoweka Kibiti. Pia habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema Diallo aitaka serikali kutoingilia uchaguzi CCM. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Uhuru, habari kuu inasema mbunge aliyetimka CUF amwaga mboga, aeleza kukoshwa na utendaji wa Rais John Pombe Magufuli, apokewa rasmi CCM, akabidhiwa kadi, mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam auzungumzia upinzani. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pia habari nyingine inasema kigogo TAKUKURU agonga mwamba, nayo ni habari inayopatikana kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru siku ya leo. Katika gazeti la Jamhuri, habari iliyopewa uzito wa juu ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili inasema bandari kwa chafuka, mkurugenzi wa ulinzi asimamishwa kazi kimya kimya, timu aliyoiunda Rais Magufuli yaendelea na upekuzi, wasiwasi watanda kwa watumishi wafanyabiashara, mjumbe wa bodi ataka na sako irejeshewe udhibiti. Ni habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hili la Jamhuri. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili kwa siku ya leo inasema ukomando wa Mokoa na Sari, Chadema atoa ujumbe mzito. Ni habari inayopatikana kwa kirefu katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamhuri. Katika gazeti la Nipashe habari kuu inasema makachero polisi uso kwa uso na Lissu Nairobi, pia kikosi kazi kuwahoji dereva na mlinzi wake. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pia habari nyingine inasema utata mtuhumiwa polisi akifia ICU hospitalini. Ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili kwa kirefu zaidi. Katika gazeti la The Citizen, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa juu kabisa wa gazeti hili inasema timu yaundwa kuchunguza nyufa zilizotokea katika moja ya majengo ya hostel ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na habari nyingine inasema mwandishi wa gazeti la Mwananchi atoweka katika wilaya ya Kibiti. Ni habari iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la The Citizen. Katika gazeti la Daily News, habari ya juu kabisa iliyopewa kipaumbele inasema upatikanaji wa umeme waongezeka kwa asilimia 70. Ni habari nzuri kabisa iliyoandikwa katika ukurasa wa juu wa gazeti hili. Na habari nyingine inasema Bunge la Afrika Mashariki kuwaapisha wawakilishi kutoka Kenya. Ni habari na ambayo imepewa nayo uzito wa juu katika gazeti hili la Daily News. Na likamata gazeti la The Guardian ambalo linatufungia uchambuzi wa magazeti ya katika kurasa za mbele kwa sasa. Inasema habari iliyopewa uzito wa juu kabisa inasema wakala wa majengo nchini TBA yasema kwamba tatizo la nyufa katika hostel ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inatokana na mbinu mpya za kiujenzi. Ni habari iliyoandikwa kwa iliyopewa uzito wa juu katika gazeti la The Guardian. Na habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili inasema watu watatu wakamatwa Dodoma wakiwa na pembe za ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 33. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tunaendelea na uchambuzi wa magazeti yaliyotufikia mezani kwa siku ya leo, na sasa ni wasaa kupitia kurasa za nyuma za magazeti ili kupata habari za michezo zilizopewa kipaumbele katika magazeti hayo.
Naanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa juu wa nyuma wa michezo. Habari kuu iliyopewa kipaumbele inasema Kili Stars hesabu kali kwa Zanzibar. Habari nyingine inasema nimetimiza ndoto zangu. Ni habari ambayo inasema kwamba Mo asema nimetimiza ndoto zangu. Nayo ni habari ya juu iliyopewa uzito katika gazeti, katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema Simba Yanga zaandaliwa maumivu. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili. Pia habari nyingine katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili inasema Zanzibar Heroes Rwanda kazi ni kazi leo. Ni habari ambayo imepewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, habari kuu inasema mkataba wa uwekezaji wa mfunga Mo Dewji. Ni habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Na likamata gazeti la Uhuru katika ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Mo Dewji kuifumua Simba. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu kabisa katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Pia habari nyingine inasema Yanga yasema hatukurupuki. Nayo ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Na habari nyingine inasema Libya wamchefua Ninje. Ni baadhi ya habari za michezo zilizopewa uzito wa juu katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Jamhuri ukurasa wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema Kili Stars pambaneni challenge, na habari nyingine inasema mtego mwingine wa Afrika nchini Urusi. Katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, habari kuu iliyopewa kipaumbele inasema Mo ageukia wachezaji Simba, awataka kutambua thamani ya kuvaa jezi ya klabu hiyo na kuahidi. Na habari nyingine inasema Yanga yafuata kiungo challenge. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, nashukuru kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha magazetini kwa siku ya leo. Niliyekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga. Nikusihi tu uendelee kutembelea NEC TV na pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, na pia nikusihi uendelee ku like katika peji zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Twitter na Facebook. Nikutakie siku njema.